Sote tunatambua kuwa Bibi Titi alikuwa mwanamke jasiri na alikuwa mwanamke aliyokwenda mstari wa mbele katika kupigania haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika kuleta mageuzi ya kijamii na kisiasa nchini Tanzania. Na kama kauli mbiu inavyosema, tunajivunia Bibi Titi sasa na baadaye, ni kauli mbiu ambayo kila mmoja atakiwa kuimba wakati wote. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, historia ya Bibi Titi ni ndefu na imeelezwa vizuri na mzee wetu alipokuja kueleza historia yake, lakini na sisi tunaweza tukawa tunapata yale maeneo machache kwamba katika miaka ya 1950 Bibi Titi Mohammed alikuwa ni miongoni mwa waliopigania uhuru wa Tanganyika kutoka ukoloni wa Waingereza pamoja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere chini ya chama cha TANU. Bibi Titi alikuwa miongoni mwa wanawake wa kwanza kabisa kujiunga na harakati za kupigania uhuru, na aliweza kufanikiwa kushawishi kundi kubwa la wanawake kuunga mkono sera za TANU na kujiunga na tawi la wanawake la chama cha TANU. Na baada ya uhuru, Bibi Titi alikuwa miongoni mwa Watanzania waliopata uwaziri chini ya serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu ya kuthamini mchango wake. Moja kati ya mchango huo ilikuwa ni kuhakikisha kuwa taifa hili linakuwa huru, na serikali iliheshimu mchango huo ikaipa hadhi barabara kubwa kabisa jijini Dar es Salaam iliyopewa jina lake kama barabara ya Bibi Titi Mohammed, na wote mnaifahamu. Na kwa hiyo basi, maadhimisho ya kumbukumbu ya Bibi Titi tangu kuanzishwa kwake mwaka 2021 yameendelea na yataendelea kuwa chachu ya kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa usawa wa kijinsia na haki za wanawake, lakini namna ya kujitoa katika kupigania haki za taifa lako na makundi yanayokuzunguka. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kwa heshima kubwa kabisa niendelee kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuasisi tamasha hili la Bibi Titi Mohammed. Mheshimiwa Rais ametambua, amethamini na ameheshimu mchango wa Bibi Titi kama shujaa mwanamke wa taifa hili. Maadhimisho haya ni ya kihistoria na yanatukumbusha kuwa uhuru tulionao ni kazi iliyofanywa na wazalendo, mashujaa wa nchi waliokuwa tayari kufa kwa ajili ya nchi yao. Aidha, inakumbusha jamii ya Watanzania kuwa mwanamke ana nafasi kubwa katika harakati mbalimbali za kitaifa, na kwa hiyo hakuna sababu ya kuona mwanamke anajishusha, anajirudisha nyuma, huku akiwa na uwezo wa kushika madaraka na kufanya vizuri, kama ambavyo leo tunashuhudia mabadiliko makubwa ndani ya nchi yanayoletwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi kwake, ikiwa ni alama shukurani kwake kwa kazi mzuri anayoifanya. Kazi kubwa imefanyika katika kipindi cha awamu hii ya uongozi wa Dr. Samia kutokana na hatua madhubuti zinazoendelea kuchukuliwa katika kuleta usawa wa kijinsia. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na kuongeza idadi ya wanawake katika nafasi za maamuzi, na tumeona Mheshimiwa Rais akiendelea kutoa fursa mbalimbali za uongozi kwa wakina mama na wanawake na kuimarisha uwiano katika teuzi anazozifanya, kitendo ambacho kimetoa fursa nyingi za wanawake katika kushika nafasi za uongozi. Na maamuzi haya kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa mfano wa utambuzi wa nafasi ya mwanamke, fursa kwa wanawake na kuthamini umuhimu wa kuwa na uwakilishi wa kutosha kwa wanawake katika ngazi mbalimbali za uongozi. Lakini eneo la pili ambalo Mheshimiwa Rais amefanya vizuri ni mikakati ya kufikia malengo ya milenia 2025 na elimu kwa wote. Serikali imeendelea kufanya maboresho katika mfumo wa elimu ili kuhakikisha kuwa fursa sawa kwa wasichana na wavulana katika ngazi zote za elimu inafikiwa. Serikali inatekeleza uwiano kupitia mikakati mbalimbali ambayo pia inaendelea kutekelezwa na wizara zetu, kama vile ujenzi wa shule maalum kwa ajili ya wasichana, mradi unaotekelezwa katika mikoa yote Tanzania kwa gharama shilingi bilioni 3, na kwa kila shule ambapo kila mkoa una shule moja, na mkoa wa Pwani tunayo shule yetu itwayo Bibi Titi iliyopo Utete na imeshaanza kupokea wanafunzi wasichana.